Mafanikio yatakayopatikana ni mengi tena ni makubwa, kwa sababu ukiangalia kituo cha zahanati hapa kwetu kiko mbali sana. Kwa hiyo inahatarisha maisha ya wajawazito, watoto wadogo, inahatarisha maisha yao. Kwa hiyo kitakapokuwa tayari itatusaidia, huduma itakuwa karibu, huduma itakuwa karibu kwetu.
Labda changamoto katika upande huu zikoje kabla ya kujengwa labda zahanati?
Changamoto kabla ya kujengwa zahanati zipo, kwa sababu kwanza usafiri barabara hii ni tabu. Mtu anapokuwa ameumwa mpaka usafiri utafutwe apelekwe mbali kule Amboni, ni mbali. Changamoto ndo kama hizo.
Mimi nashukuru sana hii harambee iliyotokea hapa. Nafikiria mwisho ya yote tutapata mafanikio kupata huduma ya kutibiwa hapa kwetu.
Awali we kilio chako kilikuwa ni kipi baada ya kuona wakina mama hasa adha ya kwenda katika umbali kidogo wa hospitali labda wa zahanati?
Ni kweli kilio tulikuwa nacho kwa sababu ilikuwa ni umbali zaidi, ni mafuriko Kibafuta. Pia watoto walikuwa tunawapima, mwisho tunakatisha mapimo kwa sababu kutoka umbali wa Amboni mpaka hapa ni jua kali, usafiri kwa wa shida. Kwa hiyo tulikuwa tunataka dispensary, zahanati ijengwe ili tupate huduma kwa wakati na karibu. Na hivi sasa tulipoambiwa kuna ile agizo la Mheshimiwa Ummy akaongeza hela, akaingiza hela, sasa atasaidia milioni 50 ili tujenge hii zahanati. Tumeshukuru sana.
Kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya msaragambo huu. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mkuu wa wilaya amekuja kuhamasisha juu ya msaragambo huu.
Moja ya kilio ambacho wewe ulikuwepo nacho tangu tangu na tangu ni kipi hasa?
Yaani kilio kikubwa hapa ni kupata hospitali. Hospitali ziko mbali, ukiumwa hapa inakuwa ni shida, ni tabu, mpaka uagize usafiri wa bodaboda kutoka Mikocheni ndio uje uchukuliwe hapa kupelekwa Amboni, aidha Kibafuta, aidha mjini.
Nashukuru tumefanikiwa kushiriki uchimbaji wa msingi. Sasa hivi kama unavyoona tunaendelea kuchimba msingi, na hii zahanati ni juhudi za wananchi wenyewe kuitaka. Kwa hiyo serikali wanatuunga mkono kwa jambo hili. Tunashukuru sana.
Yaani ilikuwaje labda katika upande wa uhamasishaji mpaka yote mkafikia watu kama hivi?
Shida ya hospitali kuwa mbali imetokana mpaka wananchi wote wakasema tujitokeze tukachimbe msingi kutokana na hospitali iko mbali sana na hapa sehemu husika.
Mmeona hamna kutana, hamna haja ya kutafuta mafundi.
Mafundi sisi wenyewe kwa kweli. Sisi jambo hili limetuuma sana, tunakaa mbali na hospitali, lazima tujitolee kwa hali na mali.
Kama
Tatizo lilikuwa lina ukubwa gani hapo? Tatizo yani hospitali yetu ya karibu hapa iko kilomita zaidi ya 4. Kwa hiyo mzazi anaweza akapata itilafu yoyote ya changamoto hadi ya kufika kwenye hospitali inakuwa too late. Utakuta amekufa, mtoto amefariki. Ndio tukaamua wote kwa pamoja wananchi kuamua tuungane letu lio moja tujenge zahanati.
Tukitaka kuendelea kuwaunga mkono kwa juhudi ambazo tunakwenda kuzifanya. Zahanati tukijenga ni ya kwetu, itatusaidia sisi wenyewe. Ni vyema tukajitoa. Watu wa Mleni, nimeambiwa mna changamoto, mkiambiana wenyewe mje kwa ajili ya ujenzi huu, watu hatutaki kuja. Na ndio maana tumeamua sasa, mimi mwenyewe na wasaidizi wangu wote, kusitisha ratiba yetu ya leo kuja kushirikiana na nyie. Niwaombe huu moyo wa kujitoa, tuendelee kujitoa hivyo hivyo, sio leo tu. Tunajua tuna changamoto nyingi. Tunaweza tukaenda kwa watu wa maji wakasema wanakusanya kusanya hela za mtaro. Sisi tunaweza tukawaambia tunaweza tukachimba, wao waje walaze tumabomba tupate maji. Vinawezekana. Kikubwa ni sisi wenyewe kuwa tayari kuharakisha maendeleo ya maeneo yetu. Kama tutaenda na utaratibu huo, kijiji chetu na mtaa wetu tunaweza tukakimbiza sana maendeleo, lakini tukikaa na kubweteka na kusubiri hatutapata maendeleo leo. Ni waombe kila mmoja aguswe kwenye hilo, na mwisho wa siku hakikishe tunasukuma gurudumu la maendeleo. Lakini pamoja na hilo, tuna mbunge. Mbunge na yeye anasema yuko pamoja na sisi na katuma wasaidizi wake wote ofisini kwake. Mko wapi leo? Jamani, niwaambieni, na siku ile kwenye mkutano niliwaambia, miongoni mwa wabunge wachache tulionao Tanzania, na ni mbunge mwingine huyu wa kwetu. Yaani japo na ubize, lakini akipata tu dakika kafika. Lakini sio yeye kufika tu, hata aliko huko kuna fursa yoyote anaiona, anakumbuka nyumbani. Ni wabunge wachache sana wanaofanya hivyo. Ninaomba tuendelee kumuunga mkono. Ummy oye!